Bwana, hapa ni swali ni moja tu, ni ipi hatima ya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kufuatia adhabu ambayo amepewa tarehe 23 Jumamosi Disemba 2023 mwaka jana? Hatima yake ni ipi na ndoa ya Simba Sports Club? Nipo Matumbi hapa, mimi naitwa Norman B Ali, nyuma ya kamera Shelby Digital. Nipo katika kijiwe cha kahawa na mashabiki tofauti tofauti, tuwasikize maoni yao, wanazungumza nini kuhusiana na jambo hili la Chama. Bwana, mambo vipi?
Bana poa.
Wema?
Kwema,
Uko poa? Kahawa inashuka.
Inashuka vizuri sana.
Upi mtazamo wako dhidi ya adhabu hii Chama aliyopewa?
Nafikiri ni jambo zuri katika masuala ya kiuongozi kwamba isiangaliwe mchezaji labda kwa sababu ana jina, ana takwimu kubwa na nini, akawa anaivimbia klabu, akawa mkubwa juu ya klabu. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri na kuwa ni fundisho kwa wengine pia. Na hata klabu zingine zifuate vitu kama hivyo. Sio kwa sababu mchezaji ni mkubwa international, ana takwimu nzuri na nini, ionekane kwamba anamtreat tofauti na wengine. Inatakiwa wote wawe treated sawa, akikosea apewe adhabu. Yeah. Ila nafikiri shida inakuwa kutokana na mapenzi ya watu, labda kwa sababu anapendwa sana ndio inaonekana kwamba kama vile sio sahihi kuadhibiwa yeye. Lakini kwangu mimi naona ni sawa tu, mchezaji akikosea apewe adhabu.
Apewe adhabu. Kuna ule msemo ambao tunaokumbuka unasema bora aondoke kocha lakini sio mwamba wa Lusaka. Mashabiki wengi wa Simba Sports Club walikuwa wanazungumza hiyo. Watu msemo tunaufuta au tunauweka vipi?
Haitakiwi hivyo. Haitakiwi mchezaji awe juu ya kocha au uongozi.
Bwana, niko na shabiki mwingine hapa, atatueleza shabiki wa timu gani, lakini kubwa sana ni hili la mwamba wa Lusaka. Nipo na mzee, mimi naweza kukuta Nongwa, niite mzee wa Nongwa.
Natoka nini bwana Mwembe Yanga tawi namba 1. Sisi ambao tumesoma Cuba tunaelewa. Mchezaji hawezi kuwa mkubwa kuliko klabu. Chama kama Chama, Chama ni mmoja kama unavyoona CR7 na Ronaldo de Lima ni vitu vile tofauti. Chama kama Chama ni mzee, lakini Chama mnang'ang'ania. Mchezaji hawezi kuwa mmoja Simba Sports Club. Simba ni kubwa kuliko Chama. Chama akija upande wetu wa pili tutamtreat kama tulivyomchukua nani yule Mluguru yule, mambo yanakwenda sawa. Lakini Chama akishinda mmeshinda wote, akifunga mkifungwa Simba Chama hafai. Amekuja Benchika ni mkubwa kuliko wanachama, mmekaa kimya. Kwa hiyo swala la Chama kwa Benchika au kwa mashabiki wa Simba, Chama ni mzee, lakini akija upande wetu wa Jangwani kijana bado.
Bwana, hebu tukae hapo hapo kwa Chama. Wengi wanauliza ukimwacha Chama nani anayeweza kuvaa viatu vya Chama pale?
Ndio hapo napokuambia kama umesoma Cuba huwezi kujua kumpata Chama kama yule wa kukava. Kwani Simba mmeacha makocha wangapi? Leo kaja Benchika Chama hafai, mmekaa kimya. Sababu tu mtoeni kafara muone balaa lake.
Bwana, hayo ni maoni ya shabiki hapa. Mimi namuita mzee wa Nongwa huyu, lakini bado tutaendelea kusalia hapa hapa katika kijiwe hiki. Wapo na mashabiki wengine tuwahoji kuhusiana na hili la Clatous Chota Chama kuwekwa bench kwa muda mchache. Hebu tueleze kuhusiana na hiki cha Chama ambacho anakipitia kwa sasa au adhabu anayoitumikia.
Asante. Kwa jina naitwa Moshi Rajabu Ali Ruzgama. Chama naamini yuko kwanza, Chama kama Chama yuko nje ya muda. Nje ya muda kwa maana tumeona mazuri akiyafanya mengi na mabaya yake tumeyaona. Kwa maana moja, Chama sasa hivi hayupo katika mfumo wa mpira wa kisasa ambao tunaona Benchika akifanya, kwamba Chama sio mtu wa kumtuma pasi ya hatua 4 mbele aendi, manake yuko nje ya muda. Wana Simba wenye mapenzi wengi na Chama, tufikie hatua tuamini klabu Simba ni kubwa kuliko Chama. Muda wa Chama umeisha, aondolewe. Hapana, kwa sababu tulikuwa hatuna imani kwamba atakuja Chama. Alipita Emmanuel Okwi, muda wake ukapita akaondoka. Amekuja Chama, naamini yuko sasa nje ya muda. Yani yuko nje ya muda. Ina maana kama vile mke umempa talaka tatu, unakaa naye ndani ya siku 90 kwa niaba ya kuamini talaka tatu sawa sawa. Lakini mimi kama mshabiki wa Yanga nasema Chama yuko nje ya muda. Wana Simba, shukuruni Mungu, semeni asante. Hata sisi kama mimi viongozi wa Yanga wataniambia siku na siku wanamleta Chama, mimi naama shehe. Mimi naama.
Kama itatokea wanasema wanamleta Chama Yanga, mimi naama. Chama ana formula mpira wa kisasa ambao tunauona unachezwa duniani sasa hivi. Asante sana bosi.
Bwana, tumalize hapo kwa Chama. Swali moja la mwisho. Kufuatia kwa hichi Chama anachokipitia, adhabu aliyopewa, tuseme inaweza ikawa ni tamati ya ndoa ya Simba Sports Club na Chama?
Kwa formula ya mpira wa Kitanzania, kuna siku moja niliwahi kumsikia Chama akizungumzia sana Mike. Ameizungumzia sana Mike, anakuambia hii Mike ina uwezo wa kukupaisha, ina uwezo wa kukupoteza. Mimi naamini Chama kwanza sio Mike, Chama anapotezwa na uwezo na Mike pia. Hata mimi mwenyewe kwa maneno yangu haya ninayoyasema, Chama yuko nje ya muda. Chama yuko nje ya muda, na tuamini kabisa adhabu zinazotolewa na viongozi ni sawasawa. Hakuna mtu anaweza kupewa adhabu wakati hajafanya kosa, hilo linafahamika. Ila kikubwa, wana Simba, vumilieni tu, kwa sababu Chama yuko nje ya muda jamani, nje ya muda. Hata kama mimi Yanga anakuja na ama Yanga, na ama Yanga. Mkude sisi tumemchukua kwa sababu mtoto wa Dar es Salaam, mtoto wa Dar es Salaam, Mtanzania mwenzetu, aje kidogo amalizie uzee wake pale.
Bwana, tumalizie swali la mwisho hapa ndugu yangu, nini uongozi wa Simba Sports Club unatakiwa ufanye ili kuhakikisha unapata mchezaji mwenye karama ya Chama au anamzidi Chama?
Kikubwa sio Simba tu katika, yani kikubwa katika klabu zetu ni maandalizi ya kuwatafuta wachezaji wa design hiyo tangu mapema, kwa sababu falsafa ya mpira wa Tanzania inatakiwa uonekane, sio wakutafute. Ndio hapo tunapoanza kupata hamasa, tunahangaika. Yani sasa hivi tuko kwenye kuwataata. Mchezaji yuko nje ya muda, lakini tunazidi kumng'ang'ania kwa sababu hatuna formula ya kuandaa kitu tangu mapema. Tungekuwa na mipango ya kuandaa kitu tangu mapema, leo Chama alikuwa nje ya uwanja. Mimi nimesha kumuona Uingereza, Sir Alex Ferguson anamuondoa David Beckham Uingereza, na Waingereza wanashangaa. Anamwambia jezi namba 7 atakuja kuvaa, alivaa Cristiano Ronaldo, na tulimpenda wote kwa sababu na tukamwamini Ferguson alichofanya ni sahihi. Kama Benchika anasema Chama yuko nje ya muda, tumuondoe. Ina maana Benchika kuna mtu atatuletea zaidi ya Chama. Hilo mimi ndo naamini hivyo.
Bwana, asante sana. Haya ni baadhi ya maoni machache kati ya mengi ambayo tuliyozungumza. Sina mengi ya ziada, nikwambie tu I hope umeenjoy. Hii ni Simba Fans TV, naitwa Norman B Ali, nyuma ya kamera Shelby Digital. Bado niko Matumbi, kwa heri.